Eneo ni Magadu Club, shirika la Mzinga ndani ya mkoa wa Morogoro. Mei 13 mwaka 2024, katikati ya ardhi ya Tanzania, kwa maana ndani ya jiji la Dodoma, kwa kushirikiana na Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia Taasisi ya Utafiti wa Wanyamapori Tanzania TAWIRI walilizindua bomu baridi ambalo limenuiwa kuwafukuza tembo ambao wameonekana kuingia katika makazi ya binadamu. Na leo hii zikiwa zimepita siku chache tu, wanakabidhiwa mabomu haya baridi rasmi kwa ajili ya kuingia uwandani.
Bidhaa hii ambayo utaipokea leo kutoka kwa mwenyekiti wa bodi ya shirika la Mzinga imetafitiwa kwa pamoja kati ya shirika la Mzinga na taasisi yako ya TAWIRI. Tunajivunia sana upacha huu wa utafiti kwa sababu haya mambo tunayafanya wenyewe.
Tunampongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunawapongeza na ninyi wagunduzi wa hili bomu baridi. Manake ilifikia wakati wakasema nyinyi mnaona bora tembo, tunawasubiri uchaguzi. Sasa mumchague tembo au mtuchague sisi wananchi.
Wito wetu kama bunge kwa wizara, taasisi za serikali na serikali kwa ujumla, kuwaomba na kuwasihi sana muendelee kufanya utafiti wa kutosha. Utafiti wa aina mbili. Moja, wa kuendelea kugundua na kubuni mbinu mbalimbali za kukabiliana na tatizo hili.
Ziko perfection ambazo tunataka kuzifanya. Lazima tuweze kulirusha katika umbali ambao pia yule anayerusha ni salama kwa tembo. Lakini tunataka tuendelee, tupate hata mlipuko ule uweze kutoka automatic.
Unyeti na umuhimu wa tukio hili basi unamvuta hapa waziri mwenye dhamana, kwa maana ya waziri wa Maliasili na Utalii Bi Angellah Kairuki.
Kama wizara tumekuwa hatupati usingizi, na haswa tunapowaona ndugu zetu wa Tanzania wenzetu wakipata changamoto na madhara mbalimbali kama nilivyoeleza katika utangulizi. Kupitia kwenu waheshimiwa wabunge, nitoe pole kwa wananchi wetu wote kwa niaba ya serikali ambao wameweza kupata madhara na changamoto kutokana na wanyama wetu hawa wakali na waharibifu, na haswa mnyama wetu tembo.
Mimi naitwa Doto Kadoshi, mwandishi wa habari za uhifadhi, utalii na mazingira.